Mtazamaji wa Kajenjere TV, ni siku nyingine na leo niko visiwani Zanzibar, hapa ni Unguja na nipo na mbunge viti maalum anayehusika na masuala ya ulemavu, anaitwa Ummy Khamis, ambaye yeye atatueleza hapa lengo la kuwepo hapa visiwani Unguja, kimemleta kipi, nini kinaendelea hapa na mwisho wa siku malengo makubwa ni kitu gani. Mheshimiwa, karibu sana.
Asante sana, nawashukuru sana Kajenjere TV kwa kuja kushirikiana na sisi kama wadau wetu muhimu.
Ndio. Sawa sawa.
Lakini leo tuko Unguja. Tunatarajia Mungu akijalia kesho tutakuwa na mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Ramadhani sahihi.
Tumekuja kwa kushirikiana na shirika la TFED kufanya kugawa futari kwa watu wenye ulemavu. Na kwa nini nimefanya hivyo? Kwanza mimi kama mtu mwenye ulemavu, lakini pili mimi ni mbunge wa watu wenye ulemavu, nawajibika kwa kundi hili. Kwa hiyo nimekuja kama sehemu ya kazi zangu pia kuhakikisha naendelea kuwa pamoja na watu wenye ulemavu, kuwagusa, kuwaunga mkono waheshimiwa viongozi wetu, Mheshimiwa Rais Dr.
Sawa sawa.
Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini na Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi.
Okay. Hapa nimeona kauli mbiu wanasema watu wenye ulemavu, watoto wa Dr. Samia na Dr. Mwinyi. Hii inamaanisha nini hasa?
Nashukuru sana. Hii kauli mbiu ni kwa sababu ya moyo, kujali na utu wa viongozi wetu hawa wawili.
Okay.
Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan anatupenda, anatujali, anatuthamini sana watu wenye ulemavu. Amefanya mambo mengi sana serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ikiwemo Tanzania bara na huku Zanzibar kwa kundi letu.
Sawa sawa.
Ametuteua kushika nafasi mbalimbali, ameongeza bajeti ili mambo yetu yaweze kwenda vizuri. Ameendelea kuiambia jamii na dunia kwamba watu wenye ulemavu ni watu wanapaswa kuthaminiwa. Kwa hiyo kwao, kwa Mheshimiwa Rais Dr. Samia, sisi tukajiona ni watoto wake, na mara zote amekuwa akituita wanangu, hata mimi binafsi mwanangu Umi hivyo. Lakini huku pia Zanzibar, Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi anatupenda, anatujali, anatuthamini watu wenye ulemavu sana.
Okay.
Ametuteua, ameongeza bajeti, amejenga miundombinu mbalimbali. Mmeona shule ya Jendele mjumuisho na nyingine iko Pemba. Zote ni kujali na kuthamini watu wenye ulemavu. Amewateua kwenye nafasi mbalimbali. Tumeona miundombinu inayojengwa sasa inazingatia haki za watu wenye ulemavu.
Sawa sawa.
Naye pia anatupenda, tukajiona sisi tuko chini ya baba na mama.
Okay.
Kwa hiyo mwisho wa siku sisi baba zetu na mama zetu ni mama ni Mheshimiwa Rais Dr. Samia, baba yetu Mheshimiwa Rais Dr. Hussein Ali Mwinyi.
Okay.
Kwa hiyo kwa pamoja, ndio maana sisi tuna kauli mbiu yetu inasema watu wenye ulemavu, watoto wa Dr. Samia na Dr. Mwinyi.
Okay. Tuambie kuhusiana na wewe kama mwenyekiti wa bodi wa taasisi hii ya TFED, ni taasisi ya aina gani na je, inadili tu na watu wenye ulemavu?
Ndiyo, Tanzania Foundation for Excellence TFED yenyewe pia na kauli mbiu yake utu, uwezo na ubunifu. Ni NGO ilisajiliwa mwaka 21, lakini nawashukuru wenye hiyo shirika kwa kuniamini, wakaona naweza kuwa mwenyekiti wa board wa shirika hilo, na lengo lake kubwa ni kushughulika na watu wenye ulemavu, lakini na jamii kwa ujumla, sababu hatuwezi kushughulika na watu wenye ulemavu peke yao tukawaacha jamii.
Sawa sawa. Okay.
Kwa hiyo TFED inatoa elimu kwa jamii, lakini imeweka utu mbele. Unavyoona Tanzania Foundation for Excellence, unaposemea excellence ni umahiri, ni shirika la umahiri kuhakikisha kwamba mambo ya watu wenye ulemavu yanafanyika kwa kiwango cha kimataifa.
Mahiri. Sawa sawa. Sawa sawa.
Hata umeona setup ya shughuli hii sio kitu ambacho kimezoeleka. Hii ni excellence. Tunataka mambo ya watu wenye ulemavu yafanyike vizuri. Tunaangalia utu, matendo kama tuliyofanya leo. Tunaangalia uwezo wa watu wenye ulemavu, hatuangalii ulemavu, tunaanza kuangalia uwezo, Halafu ubunifu, tunakuja na mawazo bunifu kwa kushirikiana na wadau mbalimbali, lakini tunaunga mkono juhudi za serikali kuhakikisha tunapeleka mbele masuala ya watu wenye ulemavu.
Uwezo wake.
Kwa hiyo unavyoona leo, usije ukasema pengine ndio shughuli ya kwanza ya TFED.
Okay.
TFED imeendelea kufanya kazi nyingi sana, serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania maeneo yote, Tumefanya activity kubwa, hata mwaka jana tulikuwa na hafla ya pamoja ya chakula cha pamoja kwa watu wenye ulemavu Dodoma.
Okay.
Lakini activity nyingine zimeendelea, kupima afya ya akili, kugawa majiko ya gesi, kugawa vifaa saidizi, kuwaunganisha watu wenye ulemavu na wadau mbalimbali, kuwatafutia networks, kuwapeleka kwenye mitandao ya kijamii, kuwatafutia wadau mbalimbali. Yote hiyo ni kazi ambayo TFED imeendelea kufanya, na leo tunamshukuru Rais wa Zanzibar pia kutupa kibali cha kuja huku kufanya kazi hii. Ingelikuwa mtu mwingine angeweza kusema leteni mpaka msajili mfanyaje. Mheshimiwa Rais akasema njoeni, hamjasajiliwa Zanzibar, lakini njoeni mfanye shughuli ya watu wenye ulemavu vyovyote mnavyotaka. Basi na sisi tumefurahi.
Okay, mwisho kabisa wanasema kidole kimoja hakivunji chawa. TFED na wadau ambao leo tunaona hapa mmewapa tuzo mbalimbali, na wenyewe wana mchango gani pengine, na unatoa wito gani kwa wadau wengine wenye uwezo kuunga mkono jitihada ambazo mnazifanya?
Kwa kweli tuna wadau mbalimbali, lakini ikiwemo Kajenjere, kaka Kajenjere mwenyewe yeye binafsi, sio tu kampuni zake, lakini yeye mwenyewe kaka Matthew Kajenjere amekuwa mdau wetu mkubwa kuanzia tunaanza hivi.
Matthew.
Tukimwambia kaka tuna jambo hili, tulikuwa tunadhani tufanye hivi, anajitoa, anasema sawa. Yani anatupa sisi tuamue mnatakaje.
Sawa sawa.
Sisi ndo tunaamua, kaka tunataka hivi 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 hivi, tunaomba utusaidie hapa hapa hapa, anasema hamna shida, anatusaidia. Lakini utamuona hata leo kwenye iftar ya Zanzibar amesafiri kutoka Dar na timu yake, lakini ametuletea mpaka online, ameturusha online TV Kajenjere.
Sahihi.
Kwa hiyo tumefurahi, huyo ni mdau mmoja wapo.
Okay.
Lakini na wadau wengine kama NMB, ASA, NSSF, benki za CRDB, mamlaka ya viwanja vya ndege, LATRA, SIDO, VETA, wote hao, sekta ya watu wenye ulemavu, wadau kama The Foundation for Civil Society FCS, wadau kama Sight Savers, wadau kama Ad International, Tradecraft na wengine wote na media kwa ujumla wamekuwa ni wadau wetu. Kwa hiyo wito hapa, naomba niwaombe wadau wengine ambao wanatamani kujiunga, kuja kutuunga mkono, kuona tunapeleka mbele maono haya ya kuwawezesha watu wenye ulemavu, basi wajitokeze.
Sawa.
Ofisi za TFED ziko wazi, mkurugenzi mtendaji dada Christina Mngara yupo, lakini ziko Dodoma, ziko area C Dodoma, lakini wakimkosa wanaweza kunipata hata mimi mwenyekiti wa bodi, naweza kuwa direct kwa mkurugenzi.
Ofisi ziko wapi? Ofisi. Okay. Okay. Okay.
Tunawakaribisha sana TFED.
Nikushukuru sana mtazamaji wa Kajenjere TV.
Asante sana.
Huyo ni naibu waziri Ummy Khamis, naibu waziri ofisi ya waziri mkuu, sera, uratibu na bunge, lakini pia ni mbunge viti maalum anayeshughulikia watu wenye ulemavu. Bila shaka sina cha kuongeza kwa leo. Usisahau kulike, kucomment na kusubscribe channel yetu ili kuwa kwanza kupata taarifa zetu. Nyuma ya kamera yuko Eric John, mimi ni Zainab Mtima.